Saa 1 saa za Afrika Mashariki. Hii ni taarifa ya KTN Leo jioni hii. Nite Ali Manzu. Mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5, mtazamaji, tumearifiwa ni miaka 5, alinusurika kifo kwa tundu ya sindano baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani ambayo iliwaua watu 7 papo hapo katika kivukio cha Ngata sehemu ya Salgaa huko Nakuru. Mtoto huyo ambaye anatatizika kuzungumza tangu ajali hiyo itokee amelazwa katika hospitali moja mjini Nakuru akiuliza maswali kuhusu waliko wazazi wake. Mwanahabari Lofty Matambo anayo taarifa hiyo ambayo imestaajabisha wengi katika kaunti hiyo.
Wadi nambari 14 katika hospitali kuu ya Rift Valley mjini Nakuru. Angela Matende kama alivyojitambulisha mwenyewe yuhoi kiasi cha haja. Angalau gangaganga za matabibu zinazidi kumpa nafuu. Majeraha unayoyaona yakiwa si kitu yakilinganishwa na mauti yaliyowafika watu 7, ikisemekana kuwa wazazi wake wote wawili ni miongoni mwa walioaga dunia.
Na baba anaitwa nani?
Laban Matanda.
Eraben Matenge. Na kwenu ni wapi?
Blaki.
Kwa Blaki.
Angela anakiri kuwa mtoto mwerevu darasani katika shule ya Town View na anayo kumbukumbu ya dada na ndugu zake. Hili labda litasaidia yeyote atakayeweza kumtambua.
Tauni yenu inaitwa aje?
Soko.
Soko. Na unasoma shule inaitwa aje?
Tamvio.
Town View. Mtoto wenu anaitwa nani?
Tonu.
Tony. Na nani mwingine?
Kolo.
Kulingana na Nesi Lucy Gishuru, Angela alipokelewa mnamo Jumapili saa 5 usiku na hadi wa leo hakuna jamaa zake waliojitokeza kumtambua.
Was brought in as an unknown African girl, unconscious, with a deep cut wound on the head and a fracture tibia on the lower leg.
Ajali hiyo ilitokea baada ya dereva wa matatu iliyokuwa na abiria 11 kusemekana kuendesha gari kwa kasi na kugongana na trela.
Nione venye unasikia leo. Hebu tuone.
Lofty Matambo, KTN Leo.
Usilie.
Basi mtazamaji, iwapo unamfahamu mtoto huyo ama unajua familia yake ama baadhi ya jamaa zake, unaweza fika katika hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru iliyoko mjini Nakuru na amelazwa hapo kwa sasa. Mtazamaji, leo ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, maudhui yake yakiwa ni kuhakikisha usawa baina ya jinsia. Mwanamke mmoja katika kaunti ya Garissa huenda atadhaniwa kuwa anarejesha nyuma juhudi hizo, hasa kwa kuwa anaunga mkono pakubwa desturi za wanaume kuoa zaidi ya mke mmoja. Mwanamke huyo ni mmoja wa wake 28 ambao waliolewa na mzee mmoja katika kaunti ya Garissa na anajivunia ndoa hiyo. Hamza Yusuf alipatana naye na hivi sasa anaarifu kwa kina kutoka kaunti ya Garissa.
Ni watoto wajukuu na familia ya Haji Hussein Abdi, mzee aliyekula chumvi nyingi.
Wiil baan lahaa, adhi lahaa.
Anashikilia rekodi ya kuoa wake wengi katika ukoo wa Ogaden wa jamii ya Somali kaskazini mashariki ya Kenya.
Ameshaoa wanawake 28. Sasa yeye kuna bibi 4, watoto yake wale wako sasa hai ni kama miaka ni kama 53.
Kati ya wanawake hao 28 aliyewahi kufunga pingu, Batula ni mke wa 26 aliyechangia takriban watoto 9 kati ya 53 wa mzee Abdi.
Ni fursa ambayo kila mmoja hawezi pata. Nashukuru mzee wangu na Mola aliyetujalia familia hii kubwa.
Kuna madai ya mzee huyu kuwahi kumwoa msanii maarufu kutoka taifa la Somalia na kubarikiwa na mtoto mmoja wa kiume. Kama anavyotuarifu, Batula hajakuwa na bahati ya kuoa na baadhi ya wake wenza, kwani mzee wake alioa kutoka mataifa mbalimbali.
Sijawekelea uzito sana mahali walikotoka. Mimi nashughulikia kulea watoto wangu kwa sababu tumepatana akiwa angali mzee.
Na huku siku ya leo akijiunga na kina mama wenzake ulimwenguni kuadhimisha siku ya kina mama, Batula anafurahia kile anachokitaja kuwa baraka ya kuwa moja kwenye familia kubwa ya Mzee Abdi.
Ni mapenzi ya Mungu, sio kwa uwezo wa binadamu, na shukurani ni kwa Mola.
Nilitaka kujua kauli ya kina mama iwapo wako radhi kuolewa na mwanamume aliye na zaidi ya wake 20.
Sasa mimi singekubali mwanaume ako na bibi mingi wengi, sababu wanawake wengi wanakuanga na wivu, wanakutandika, wanakupata kwa barabara, wanaweza kuchapa mbaya.
Siwezi ruhusu jambo kama hilo. Hali ya uchumi sasa imebadilika, na hiyo ni mila ambayo imepitwa na wakati. Siwezi elewa na huyo mtu kwa sababu hata kuna magonjwa mengi nowadays.
Mama Batula pamoja na watoto wake wanatumai siku moja wataweza kupatana na familia zingine ya Mzee Aden ili waweze kutangamana na kujenga mustakabali kwa pamoja. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa za siasa, chama cha KANU kimesema kitaanzisha uchunguzi wa kina kuhusu uchaguzi mdogo wa Kericho, huku kikidai kwamba ulikumbwa na visa vya udanganyifu. Katibu mkuu wa KANU Nick Salat amesema kwamba udanganyifu ulioshuhudiwa kwenye uchaguzi huo wa jana unaonyesha jinsi uchaguzi mkuu wa mwaka ujao utakavyotatizwa na serikali ya Jubilee. Msimamo wa KANU umetolewa saa chache baada ya washindi kwenye uchaguzi kupewa vyeti sehemu ya Kericho na katika eneo bunge la Malindi. Franco Tieno anaarifu.
The winner of the senatorial by-election in Kericho as Mr. Cheruiyot Aaron Kipkurui.
Aaron Kipkurui Cheruiyot ndiye seneta mpya wa kaunti ya Kericho. Afisa mkuu wa uchaguzi katika kaunti hiyo Moses Sunkuli amemtangaza mshindi asubuhi ya leo baada ya kura zote kuhesabiwa na Cheruiyot kuzoa kura 109,358. Cheruiyot alimbwaga mpinzani wake Paul Sang wa chama cha KANU aliyepigiwa kura na wapiga kura 56,307, hivyo kumweka katika nafasi ya pili kwenye uchaguzi huo mdogo ambao hata hivyo matokeo yake yamepingwa na chama cha KANU.
County Tallying Center was way ahead in terms of transmitting this information. We wonder whether that information was actually information that they got or details that they got from the ground. So moving forward, we as a party, we will, as we're still receiving the results that from our agents from the ground, we've actually identified so many anomalies.
We are not satisfied with the process. IEBC must behave better or quit, because now at this scale, what would you expect if they were to do the same when they are conducting national elections?
This is fresh food for thought for Kenyans about the management of the electoral process going forward, because this is a clear lesson as to the intentions that are likely to happen going forward.
Cheruiyot aliyeandamana sako kwa bako na mpenzie Lina Cheruiyot alikabidhiwa cheti na tume ya IEBC, shughuli iliyotamatisha kinyang'anyiro hicho kilichowapa wapiga kura wa maeneo bunge ya Ainamoi, Belgut, Bureti, Kipkelion Mashariki, Sigowet na Kipkelion Magharibi fursa ya kumchagua seneta mpya.
I want to thank every resident of Kericho County who took their time to vote yesterday. You exercised your democratic right, and we are here today because of you.
Ningependa kuwashukuru sana kwa sababu mliweza kusimama na sisi na kutunga mkono, na kwa wale wote ambao walitusaidia hata kwa maombi, ningependa kuwashukuru na Mungu awabariki.
William Baraka Mtengo, the duly elected member.
Katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, William Baraka Mtengo wa chama cha ODM alitangazwa mshindi kwenye uchaguzi huo mdogo.
Nitafanya kazi na walionichagua, nitafanya kazi na hata wale waliotofautiana na mimi.
Mtengo alimbwaga Philip Charo wa chama cha Jubilee kwa kupata kura 15,582 dhidi ya kura 9,243 za mpinzani wake wa Jubilee. Ushindi huo ulihakikishia chama cha ODM udhibiti wa ngome ya Pwani hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua kwenye baraza la mawaziri Dan Kazungu aliyekuwa mbunge wa Malindi kupitia tiketi ya chama cha ODM. Franco Tieno, KTN News.
Mtazamaji, baadaye kwenye KTN News tutakuwa na mahojiano na kiongozi wa vijana katika Jubilee kupitia URP, atuelezee mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi huo, na vile vile Javas Bigambo tutakuwa naye pia upande wa pili wa studio pia akituelezea ushindi huu unamaanisha nini na hatma ya baadaye katika vyama hivi viwili. Kwingineko, kamati ya bunge kuhusu uwekezaji imempiga msasa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Coradrum ina Mukuria Ngamau iliyopokea zabuni ya shilingi milioni 180 ili kufanikisha mradi wa fedha kwa vijana. Mukuria Ngamau alikiri kuwa hapakuwepo na zabuni na isitoshe mawasiliano yalikuwepo kati yake na afisa mkuu mtendaji wa fedha za vijana Catherine Namuye. Francis Mtalaki alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
My name is Mukuria Ngamau, the Managing Director of Corundum Limited.
Alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji kaonekana katulia, lakini kadri maswali yalivyoendelea kutiririka ndivyo hali halisi ya kuwa makini na kiasi cha kuonekana kuwa moto kwake Mukuria Ngamau, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Codram Limited.
Mr. Ngamau, you need to know that in this day and age with KRA records, my friend, you cannot lie whether you have submitted returns. They are the what do you call the ETR certificates? They are the rollouts. Don't just tell us you bring us the return, the manual return. We want plus the ETR rollout that shows the transactions of the invoices that you have entered in your system. And I just want to put it, Mr. Ngamau, in your own interest, please, if all these documents are a forgery as they look, because they seem to be a clear forgery, you'd rather withdraw these documents, and I tell you this in your own best interest.
Mambo yalipochacha, Mukuria alikiri kuwa kandarasi hiyo haikutangazwa kwa umma na kupasua mbarika kuwa aliyefanya naye kikao na kujipatia kandarasi ya kima cha shilingi milioni 180 chini ya mwezi mmoja alikuwa ni afisa mkuu mtendaji wa fedha za vijana Catherine Namuye.
You are rendering services that will cost a government agency 180 million. You are also saying that the contact person was only the CEO. He's also saying that this is as a result of the discussions that he has had with the CEO. He is also saying that as a result of that discussion, he was asked to put forth a proposal, a comprehensive proposal. That proposal is what led to the preparation of the contract agreement between yourself and the National Youth Enterprise Fund, isn't it? These are facts as far as your presentation is concerned, isn't it?
Hili lilifunga ukurasa ni kwa nini sheria za utoaji kandarasi au zabuni ikavunjwa na akaunti iliyotumika kulipa fedha hizo za kandarasi ya utoaji huduma za kimawasiliano mtandaoni ilikuwa ni ile ya uwekezaji, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
We were informed by the Youth Fund, which information we believe to be true, that all the correct, proper legal procedures had been followed in procuring our services.
True.
Kamati hii sasa ipo na siku 4 kutathmini ushahidi aliyowasilisha Mukuria, lakini kilichobayana ni kuwa ni njama ipi ya kandarasi hiyo kuwa fiche. Je, mbona bodi haikuhusishwa kwa hili? Hapo kesho waziri katika wizara hii ya vijana Sicily Kariuki anatazamiwa kufika mbele ya kamati hiyo kuhusiana na sakata hii. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Vilevile kumbuka kwenye KTN News tutakuwa na mahojiano tukiangazia uchaguzi wa Kericho pamoja na matokeo yale ambayo yalitolewa kote Kericho na Malindi. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena tuendelee na taarifa za KTN Leo katika siku hii ya kimataifa ya wanawake ulimwenguni kote. Ikiwa ulimwengu mzima unaadhimisha hii siku basi ya wanawake mapema hii leo, baadhi ya wanawake katika kaunti ya Embu wamemkashifu gavana wa kaunti hiyo Martin Wambora kwa kutoa matamshi wanayosema yalimkosea heshima mbunge wa eneo bunge la Runyenjes Cecily Mbarire. Haya yanajiri huku mada kuu ya siku ya wanawake mwaka huu ikiwa ni kuhakikisha usawa wa jinsia. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Wakiwa wamebeba matawi, baadhi ya wanawake katika kaunti ya Embu waliadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kumtetea mwenzao wanayedhani kuwa alikosewa heshima na mwanamume ambaye ni gavana wa kaunti hii ya Embu.
Martin Nyaga Wambora in Ishiara said if we elect Mheshimiwa Mbarire as the governor of Embu, she's going to take our money to Teso.
Matamshi hayo ya Wambora yalimtia taabani huku madoa yake yakimwandama.
If those are the dirty politics that we are going to play, can we as well ask him, because he's married in Nyeri, is it where he has taken our 12.8 billion as dowry? Is that the kind of politics he wants us to play?
Tunataka atuheshimu kama wamama wa kaunti hii. Tuna ruhusa ya kuolewa mahali popote, lakini kama sisi ni viongozi tutaongoza anywhere in this republic.
Mada kuu ya siku ya wanawake duniani mwaka huu inahusu usawa wa jinsia, na baadhi ya wanawake viongozi wameeleza kutoridhishwa kwao na jinsi wanawake wanavyochukuliwa na jamii haswa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Na sasa matamshi ya Wambora yameashiria wazi kuwa changamoto kwa wanawake zipo.
Hata siku ile mabwana na vijana wataanza kupiga wasichana, hatutakuwa na mtu wa kutuprotect. Kama CEO wa county is not protecting us, who will protect us wa mama?
The only person he attacks is Honorable Cecily Mbarire. There are two other men aspirants for the gubernatorial post 2017. We've not heard him attack her. I mean, attack them.
Na huku ikiwa wazi kuwa Wambora amegusa pabaya, wanawake hawa wamesisitiza kuwa matamshi yake yamewapa ari zaidi ya kumpa Mbarire kura zao atakapowania kiti cha ugavana mwaka ujao. Mashirima Kapombe, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio baadhi ya changamoto ambazo jamii ya kina mama na wanawake wanazopitia dhidi ya hisia ama jinsia ya kiume katika karne hii tulionayo. Tukiachana na hayo, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Isaac Hassan amehojiwa mapema hii leo na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC kuhusiana na sakata inayozunguka ununuzi wa vifaa vya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2013. Sakata hiyo maarufu kwa jina la Kiingereza ni Chickengate imehusishwa na maafisa kadhaa wa IEBC akiwemo aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo James Oswago, ambaye pia hapo awali alihojiwa na EACC kuhusiana na suala hilo.
I assured them that I was not involved at all in this matter of chicken gate. I did not ask for or receive any bribe from anybody. I was not even mentioned in those correspondence as having asked for or received any bribe. The people in UK were convicted of offense of conspiracy to bribe public officials. And so the prosecution in UK did not have to prove that actually any bribe was given to anybody. And so the media in Kenya has been reporting wrongly that they were convicted of bribing officials. I think you need to correct that. They were convicted of conspiracy to corrupt public officials. And I'm not among those public officials who have been corrupted by them.
Naam, karibu tena mtazamaji. Mkufunzi wa klabu ya Mathare United Francis Kimanzi ametunukiwa tuzo ya kocha bora wa mwezi huu wa mwezi wa Februari, huku kocha wa Gor Mahia Frank Nuttall akigura hadi Misri na kujiunga na klabu ya Zamalek. Huu hapa mkusanyiko wa soka nchini na Hassan Juma.
Kampuni ya bahati nasibu ya M-Cheza pamoja na wafadhili wengine imeanza dimba la vijana litakalong'oa nanga kati ya tarehe 26 mwezi Machi hadi 10 Aprili kaunti ya Kisumu, Mombasa na Nairobi.
But we also want to expose the various talented individuals who may not have access to the professional leagues that are available.
Afisa mkuu mtendaji wa M-Cheza Peter Karimi anasema kwamba dhamira yao ni kukuza talanta chipuka nchini. Dimba hili maarufu kama AstroTurf 5 Asile linatilia maanani viwanja vilivyopo nchini.
AstroTurf is very exciting for us because, first of all, we don't have the facilities, so we have very few of them in Kenya.
Kwingineko, kocha wa Mathare United Francis Kimanzi ndiyo kocha wa mwezi wa Februari.
Kimanzi alimpiku kocha wa Sony Sugar Zedekiah Ziko Otieno na kocha wa Muhoroni Youth James Omondi kwa taji hilo. Kimanzi alitia kibindoni jumla ya kura 22 huku Omondi na Ziko wakitoa kura 17 na 16 mtawalia. Mathare United ipo katika nafasi ya tatu kwa sasa kwa jumla alama 8 nyuma ya viongozi AFC Leopards na Tusker FC.
Technical bench yetu tumekuwa tukiwork nao na vijana tumekuwa tukiwork na bidii sana pamoja. So nafikiria hii ni tuzo ambayo itatuleta hata pamoja zaidi.
Na hatimaye kocha wa Gor Mahia Frank Nuttall amejiunga na Zamalek kama kocha msaidizi. Nuttall atakuwa msaidizi wa kocha Alex McLeish aliyefanya naye kazi katika klabu ya Rangers ya Scotland mwaka 2005. Gor Mahia ikiwa chini ya Nuttall haikupoteza hata mchuano mmoja mwaka jana. Japo msimu huu kocha huyu yaonekana guu moja lilikuwa nje huku akiwa karibu kutalakiana na Kogalo mapema mwaka huu. Na hivi majuzi walikula huu dhidi ya AFC Leopards ugani Kasarani. Yamkini mzaliwa wa Brazil huenda akatoa hatamu za uongozi wa Gor Mahia. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapa basi hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu kupitia KTN News. Baadaye tutaendelea na mahojiano yetu hadi hapo kesho. Kwa heri.